Jirani. Eh? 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 Anasemaje? Eh? Anasema anaongea na yeye. Eh? Mimi nikikwambia huyo jirani anakuroga, itakuwa nimekudanganya. Haleluya! Na najua hiyo ndio unabii mlikuwa mnataka. Lakini nakwambia hiyo ni uongo.
Si ukweli.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naona mtu akiinuliwa mahali hapa. Naona mtu hata kama hana kazi akienda akipata kazi. Naona mtu masikini ukiondoka katika nyumba yake. Naona mtu hata mipango ya kando ya baba aliye naye, ya mama aliye nayo, inaisha. Yaani wacha nikwambie, ninaona mtu akishika mpango wa kando hivi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Na nikiongea hivyo naona mtu anaingia hapa mapema. Ni wawili. Unaona vile pastor, unaona? Ya mapema sasa ni tulikuwa tunafanya eneni, mwingine anang'orota. Enyewe kuna mtu anang'orotanga. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, kwa sababu wameanza kuniangalia kwa huruma, nataka niseme hivi, majina yetu yanabadilishwa. Aliyeajiriwa kwa sababu ya kutukana sisi, Mungu anamuondoa.
Katika jina la Yesu.
Haleluya. Hebu nimalizie kusoma kitabu cha Luka 19 mstari wa 27. Yesu aliongea akiwa na huzuni sana na hajaongea akiwa na furaha, na hiyo ni neno la Zakayo. Lakini jieleza aliruka topic ya Zakayo na akaongea na ujumbe. Yes. Na ajabu ni kwamba naambianga watu wangu ni tunaweza kuwa tunakemea hapa tunafuruga, na kumbe unafuruga mama yako. Sio mama yako ndiye alikuroga. Baba yako ndiye alikuroga. Alafu wewe ukawa choma choma. Alafu wakati utaangalia hivi utaona mama anachomeka. Anasema sheru unanifanyaga na nikubeba miezi sita. Hebu nisomee hiyo neno.
Luka 19 mstari wa 7 inasema hivi, wote walipoona hivyo wakaanza kunung'unika.
Sikia, sikia. Ehe. Ehe. Hapana mama, uko offside.
27.
27. 1927. Luka. Nataka Kiswahili. Yes.
1927. Isitoshe, waleteni adui zangu ambao hawakutaka niwe mfalme wao, niwaue mbele yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati alisema hivi akaangalia akaona nao wanachomeka mioyo, wanasema huyo pastor angetoka hapa tungekuwa vizuri. Sasa ikaonekana wewe ndio adui, tunaambiwa sasa tuwaekelee miguu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaona, Mungu akipea mtu mamlaka hapa. Haleluya. Naona mtu akipewa mamlaka hapa. Lazima hata ukisema amen, uliza mchungaji, kipawa ya kupokea alipokea akiwa amemaliza kwa wokovu miaka ngapi? Kwa hiyo iko na gharama.
Amen.
Sasa wewe unadhani amen kama imeshuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Bwana, unajua siri? Endanga tu pale. Sivyo? Uende pale. Haleluya. Na ukienda pale anasema kwamba ako na vipawa, atawagawia.
Amen.
Hata mtajua, pastor atakuja aseme pokea. Wewe utajua nini? Alafu mchungaji anakuja haraka anakwambia, "Hey, sema power, power, power." Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanisa ambalo linakuwa.
Amen.
Hey! Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa umenipatia dakika ngapi? Penye roho. Roho wa Mungu.
Amekuja na mpangilio na mwelekezo. Kwa hivyo kama nitaenda na Roho wa Mungu, tutafanya tena kesha. Ibada ya Sunday imebadilisha kuwa kesha. Mungu wa amani awabariki.
Hakika Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema maandiko matakatifu. Hilo ilikuwa neno langu. Mwanangu, jiulize uko wapi? Uko kwa neno? Ikiwa kwa neno, hakika Mungu anasema. Bwana apewe sifa. Yule mfalme alisema, haleluya. Hakika akaanza kutukana wana Israeli, haleluya. Lakini Daudi akitokesha tu mtoto mdogo, yeye ndiye alimaliza yule mfalme Goliati. Hakika alichukua tu mawe tano, kwa mawe tano alitumia jiwe ni mmoja ya.